Nilikuwa nikifanya naye mapenzi nasikia raha sio ya kawaida. Yaani nasikia raha nikimuona tu nakojoa, nikiangalia kifua chake nakojoa, akinishika tu kiuno nakojoa. Mimi hoi tabani. Nika zangu chooni kukojoa, kurudi sinamkuta anapaka sijui nini kama unga unga kwenye uume wake. Nikashtuka kwanza afu nikamuuliza ni kitu gani hicho unapaka. Akaniambia hakuna shida, hakuna shida mami. Nikamwambia ni kitu gani unapaka, unanipakia mkongo mimi? Ndio maana ulikuwa mtamu, kumbe ni mkongo unapaka. Akaniambia hapana, sio mkongo. Nikamwambia hebu njoo.
Yes, bwana, mambo vipi? I hope kwamba uko poa kabisa. Kama ambavyo unaona mbele yetu bwana, leo tumetembelewa na mrembo hapa ambaye ana kisa chake angependa kushare na wewe, kwa sababu maisha yetu tunayoishi kila siku visa haviishi, na leo mrembo huyu hapa ana kisa ambacho angependa kushare na wewe mtazamaji wetu. Cha msingi tu ambacho unataka kufanya wewe ni kuweza kutazama video hii mpaka mwisho, uweze kuenjoy, lakini pia uweze kujifunza na subscribe, bonyeza alama ya kengele ili basi wakati mwingine uweze kupata notification kipindi ambapo tunakuwa tunaweka video mpya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Za masiku?
Salama kabisa.
Kama ni mtu anakutazama ni mgeni sasa hivi, jitambulishe, unaitwa nani na sana sana unajihusisha na nini?
Oh, naitwa Karina Hans Male, najihusisha na masuala ya uigizaji. Ndiyo.
Last time tulipiga story ukaniambia kwamba ulisimulia mkasa wako ambao ulikupata kipindi hicho wakati unajitafuta kuwa mwigizaji na nini, na this time pia umesema kuna kitu kingine ambacho ungependa kushare na watazamaji. Muda wako ni huu hapa. Kisa chako cha leo kinahusisha nini ama kinahusu nini?
Kisa changu cha sasa kinahusu yani masuala ya kwenda bichi kuogelea.
Mambo ya kanga moja bichi.
E, kanga moja nini eh?
Mambo ya bikini.
Night dress zile za kuombea pesa. Nilikuwa nimeenda zangu bichi kuogelea. Baada ya kufika bichi, nilikuwa sina pesa ya kukizi mimi kuchukua boya, kuchukua nguo. Nikawa nimeingia tu hapa pembe mwanzoni mwanzoni hivi kwa ajili ya kuogelea, nikiwa hapa mwanzo maji mafupi. Akaja huyo kaka na boya, akaniambia mambo vipi? Nikamwambia poa. Naweza kukusaidia boya? Nikamwambia hakuna tatizo. Yaani katika ile kuogelea pamoja, ananivuta, niseme ile ananiogesha, anashika miguu, ananifundisha kuniogesha. Taratibu taratibu mpaka tukajikuta tuko ambapo sehemu ambapo mimi siwezi kutoka. Maji ni marefu. Akaniambia ili nikurudishe kule nilipokutoa, tufanye hata dakika 3 tu.
Fanye nini?
Tufanye mapenzi dakika 3. Sasa mapenzi ya baharini mimi sijazoea. Nilimkatalia mara ya kwanza, akanitoa kwenye boya, akanishikilia mkono, kunishusha chini. Yaani maji yameshanifika kichwani, lakini miguu yangu haijafika chini ya bahari. Yaani bado ni mparefu. Nikamwambia hapa, yaani hapa kazi ninayo hapa. Nilimwambia basi nitoe. Nikakubali. Sasa wakati tunafanya yale mapenzi, nikatokewa sana kufurahishwa yani na kile kitendo chake. Yaani nilifurahi sana, sema nilienjoy. Kwanza anafanya vizuri kwenye maji. Nikasikia ile raha na sijawahi kufanya kile kitendo. Nikaona kama ni mwanaume ambaye amenifurahisha sana.
Hujawahi kufanya kitendo gani?
Yaani sijawahi kufanya na mwanaume vile nikaenjoy, nikanogewa kiasi kile. Tumemaliza, ila mimi bado nina hamu ya kuendelea naye. Mwenzangu kashamaliza, akapata raha, akafurahi. Sasa mimi huku na mimi nimemaliza, lakini bado ile hamu ya kuendelea inazidi kuongezeka. Tumetoka, kanirudisha salama, nikamwambia basi naomba hata namba yako tuwe tunawasiliana, tumeshakuwa marafiki, hakuna tatizo. Akanigaia. Kawa nimerudi zangu nyumbani siku mbili tatu, nikasema nimjulie hali. Nikawa nimempigia simu, nikamwambia naelekea baharini beach kule, tunaweza tukakutana. Akaniambia kwa leo niko nyumbani busy, siwezi kwenda beach. Nikamwambia basi naomba hata nije niangalie tu movie kwako nini. Akaniambia kwani kwenu hakuna TV? Nikamwambia TV ya kwetu ni tofauti na ya kwako, naomba nije niangalie kwako. Akaniambia hakuna tatizo. Nikavaa zangu nikamaliza, nikaenda kwake. Nikawa nimeenda, yani kufika tu kwanza yule kaka alivyokuwa kwanza na makusudi, si akavua shati, ukicheki kwanza kifua hicho, Hatari, yani yuko smart afu ni mzuri. Akavua ile shati, kamaliza, akavua suruali, akavua bukta yake. Mashine yake imesimama, ukiangalia yani vile tu alivyo, yani nahisi kama nimeshafanya mapenzi naye. Yani namaliza yani. Yani niseme nakojoa yani jinsi alivyo, yani nikimuona tu. Yani kwa jinsi alivyo mzuri, afu smart, afu yani ameshajua kwamba ninampenda basi na ile kuringa nini. Yani nilivyomuona tu kwa jinsi nimeshamaliza yani haja zangu mara tatu nakojoa. Yani nakojoa, yani si unajua tena mtu alivyokuwa mzuri, smart.
Yaani kumuona tu unakojoa,
Yani alivyoanza tu kuvua shati lake. Yani mimi hoi tabani kitandani. Tayari.
wesha chupi,
Yani ile hamu tu bado inaendelea kuongezeka. Nikimwangalia, ilibidi tu nimwambie kaka kama mimi nimekupenda. Tulivyokuwa kule baharini ulivyokuwa unafanya mapenzi na mimi nilienjoy, naomba turudie. Akaniambia kweli, nikamwambia kweli. Basi tukaendelea kufanya mapenzi, unaelewa tena anafanya yani ile una yani sasa unajihisi huko nchi za nje ile. Nikawa nafurahi kweli. Sasa imefikia kipindi yeye mwenzangu kamaliza na mimi nimemaliza haja zangu, nikawa nimetoka kwenda kukojoa na kwenda kujisafisha. Wakati narudi mwenzangu nakuta anapaka kitu kwenye mashine yake. Nikaogopa, afu nikashtuka, nikamuuliza kaka unafanya nini hapo? Akaniambia hamna, ni mafuta tu napaka paka. Kama mafuta ya nini? Mbona huu ni mkongo unapaka? Ndio maana ulikuwa mtamu sijui nini. Unajua ile mabishano, kuchukia. Akaniambia basi hakuna tatizo nini. Nikamwambia twende, twende nikakufute. Twende. Nikampeleka chooni, nikamwagia maji, nikawa namfuta, tukawa tumerudi tumekaa tunacheza game. Baadaye sasa mimi hamu inazidi tu kuongezeka kuwa naye. Nikakubali, akakubali tena katika kumshikashika. Sasa wakati wa kufanya ndugu yangu hakuna kitu chochote kilichofanyika pale. Ah, ni mdebwedo, hakuna kitu chochote yani niseme. Kumbe ni ile mkongo ilikuwa namsaidia. Nilikasirika nikaondoka zangu nyumbani mpaka na leo nikamblock, sina hata maongezi naye.
Akakuacha na hamu.
Akaniacha na hamu zangu tele nikaondoka nazo.
Na ukafanyaje sasa ili kuzitoa hamu zako?
Nilienda zangu nyumbani, ilibidi nimtafute mpenzi wangu ambaye nimezoea niko naye permanent. Nikaenda, ila yeye na yeye ladha yake ni tofauti na ya yule mwingine. Nishampenda yule.
Ulikuwa unasikia raha
Eh, sana.
au ulikuwa anakupeleka kwa mparange bila wewe kujua, ndio maana raha ikazidi?
Siwezi sema ndio, siwezi sema hapana. Sijui, si unajua tena ukiwa katika ile hisia kali, huwezi jua kitu gani kinaendelea katika mwili wako.
Na wakati ulikuwa unafanya naye mapenzi, labda mlikuwa mna uwezo wa kufanya hata bao ngapi?
Eh, yule kaka pale, yani alivyokuwa anafanya, sijui sema alikuwa anaunganisha, anaweza kukuta hata mmeenda hata raundi 5, 6, 7. Yani kwa jinsi alivyo tu, yani kumbe yani mimi nachoka lakini najikaza, si unaelewa tena, nayopata pale.
Unasahau mpaka kula.
Ibidi nikubali tu tuendelee kufanya, yani nikubali tu. Ukiangalia tena ni mzuri nini. Sijui naweza nikasema pia ni jini mahaba wa baharini huko, siwezi fahamu. Maana hakuna, sijai ona mtu kama huyo wa kawaida akawa hivyo. Yaani naweza kusema pia ni mkongo ulikuwa unamsaidia.